Mungu. Bwana Yesu aliambiwa na mitume wake kwamba Bwana tufundishe kusali, na akawaambia wazi kwamba msalipo salini Baba yetu uliye mbinguni. Hivyo basi anatukumbusha ni lazima tumkimbilie yeye ambaye ametuumba, yeye ambaye anatujalia kila kitu ambacho tunacho: uhai, vitu, familia, jamaa, ndugu na marafiki. Ni jukumu letu kumshukuru. Tusali bila kukoma. Tumwombe yeye ambaye ni hazina yetu, yeye ambaye ni njia yetu, yeye ambaye ni ukweli, na daima hatatuacha katika mahitaji yetu na maombi yetu. Basi kwa nafasi hii tuendelee kumwomba na kutumia kanisa hili ili tupate rehema na mastahili. Tuombe. E Bwana, ubariki kanisa hili ambalo tumependelewa kulijenga kwa msaada wako, na waamini wote watakusanyika hapa kwa imani kukuabudu. Wajaliwe kuonja uwepo wa Kristo ambaye aliahidi kuwa na wale wanaokusanyika kwa jina lake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Sasa Mhashamu Baba Askofu atatubariki, na baada ya hapo atabariki jengo, na baada ya kubariki jengo atafukiza ubani, na baada ya hapo tafuata tendo la kufungua jiwe la kumbukumbu. Waimbaji, tuimbe wimbo unaofaa.
Kama vile zilivyojaa juu, mimina, uteremshe tuzipokee Bwana. Mimina,
Ya baraka hiyo, sasa Mhashamu Baba Askofu atakwenda kwenye jiwe la kumbukumbu kwa ajili ya kufungua, na tutasoma yale ambayo yameandikwa katika jiwe hilo la kumbukumbu.
Wakati huo waimbe kwa shangwe waimbaji.
Akishafungua basi tutapiga vigelegele na makofi kwa shangwe kubwa sana. Tushangilie, tushangilie kwa shangwe kubwa sana. Nitasoma kama lilivyoandikwa. Limeandikwa hivi: jengo hili la kanisa la kuabudia limebarikiwa na Mhashamu Askofu Agapit Ndorobo wa Jimbo Katoliki Mahenge, Jubilei ya dhahabu ya upadre Mhashamu Askofu Philbert Felician Muhasi tarehe 22 mwezi wa 8 2026. Makofi na vigelegele. Basi kufikia hapo tumefikia tamati ya kubariki kanisa chetu cha kuabudia. Sasa kinachofuata basi Mhashamu Baba Askofu atatoa baraka, na akishamaliza kutoa baraka, mwishoni tutaitikia wote tumshukuru Mungu. Hapo tutakwenda wote kanisani na wahudumu tutakwenda katika utaratibu ufuatao wa maandamano. Watatangulia watumishi wa chetezo kinachofuka moshi, watafuata anayeshika msalaba kati ya watumishi wanaoshika mishumaa, atafuata watumishi wa maji ya baraka na kitabu, watafuata wasaidizi wa askofu, watafuata askofu mwongozaji ibada, na mwisho watamalizia watumishi wa bakora na mitra. Karibu Mhashamu Baba Askofu kwa kutoa baraka.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tumtukuze Bwana.